Nasaha 24 TV.
Ndugu zangu, kama tulivyoona safari hii ilikuwa katikati ya huzuni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuondokewa na mke wake Bi Khadija, lakini pia ami yake Abu Talib, ambao wote wawili hawa ndio walikuwa wanamuhami katika maisha yake. Kwa maana Bi Khadija alikuwa ni mtu wa kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ndani, kwa maana ndani ya nyumba yake Mtume akipatwa na shida, basi Bi Khadija alichukua nafasi yake kumtuliza na kuendelea na dawa. Lakini pia vile vile Abu Talib yeye alikuwa anamuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokea nje. Kwa hiyo ili upate ushindi, maana yake lazima uwe uko vizuri nje na ndani ya uwanja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu wawili ambao walikuwa wanafanya kazi ya kumuhami ndani, lakini pia nje alikuwepo Abu Talib akikabiliana na mashambulizi kutoka nje. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamletea safari hii baada ya kuondokewa na watu wale ambao waliokuwa wakimliwaza. Kama tulivyosema katika hotuba iliyopita, kana kwamba mbingu ilisema ikiwa watu wa duniani wamekukataa Muhammad, basi njoo huku mbinguni ili upate kuliwaza. Lakini katika safari ile tuliona kwamba kuna mafunzo mengi ambayo au matukio mengi yaliyotokea yanayokwenda kutufunza sisi katika maisha yetu. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza, mubasharatu al-asbab allati tusilu ila an-najah, moja kwa moja kuingia katika sababu ambazo zitakazoweza kutufikisha katika kufaulu. Ili uweze kufaulu katika jambo, lazima uwe na sababu na maandalizi mazuri ya lile ambalo unaloliendea, na hilo tunaliona pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumpeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhtara lahu fi rihlatihi dabati, alimchagulia katika safari yake ile mnyama yarkabuha, mnyama ambaye atakuwa anampanda, wa hiya alburaq, aliyeitwa Buraq. Walburaqu dabatan tadau hafiraha haithu yantahi basaruha, mnyama ambaye anatembea linapoishia jicho lake kutazama ndipo anapoweka unyayo wake. Kwa hiyo ni mnyama wa maajabu katika safari ya ajabu. Hii maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha ni namna gani ya kutafuta sababu katika jambo ambalo tunalolikusudia ili tuweze kufaulu, ambalo litakalotupeleka katika ushindi, lakini kupata kile ambacho tunachokitaka katika hali ya nguvu na ushindi uliokuwa sawa sawa. Kwa hiyo lazima tufanye maandalizi katika lile jambo ambalo tunaloliendea. Baada ya kufanya mchakato na kuangalia tunakwenda katika jambo gani, basi jukumu letu sisi ni kufanya maandalizi ambayo tunaona tukipita katika njia ile tunaweza kufaulu katika jambo hilo. Kwa hiyo tunaona Allah ametufundisha katika safari hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo lingine ambalo tunajifunza ndani ya maisha yetu, safari ya Isra na Mi'raj, darsun tabi'atun hadhihi alhayat allati nahyaha fi hadhihi alhayat, sira'u baina alakhyar wal ashrar. Ni somo ambalo lilivyo katika hali ya kawaida, mtindo wa maisha ambayo tunayoishi. Mtindo wa maisha tunaoishi ni mapambano kati ya watu wa kheri, lakini pia na watu wa shari. Makundi haya hayakosekani katika maisha yetu, wa baina alhaq wal batil, na vile vile kati ya haki na batil, wa baina alkhair wa shar, na kati ya khairi na shari. Haya ni matukio ambayo tunayoishi kila siku. Wakati wewe unafanya maandalizi ya kuweza kufanikiwa, unatengeneza mipango ya kuweza kuwaokoa watu kulingana na zama na nyakati walizokuwa nazo, wabadili mitazamo yao katika maisha, wanatokea watu wa kukurudisha nyuma, wanatokea watu wa kuweza kubeza na kuwashawishi watu wasifanye au wasikubali katika kile unachokifanya. Hilo tunaliona katika safari hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika Isra na Mi'raj. Tuliona watu wa haki ambao wakiongozwa na Abubakar Siddiq walivyomsadikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoeleza katika hutuba iliyopita kwamba Alivyokuja tu Abubakar Siddiq alipoambiwa haya leo, akiambiwa Abubakari hataweza kukubali, lakini akasema kama amesema amepelekwa, mimi hata kama ingeniambia amepelekwa mbinguni sio Baitul Maqdis, mimi ningemsadikisha. Abubakar na kundi lake wakamsadikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama ilivyo pia hawakosekani wapinzani na washawishi ambao huwa hawapendi mabadiliko katika maisha yao ya kila siku. Wanapenda watu waendelee kuishi katika zama na zama kama zilivyokuwa, ambao wao waliongozwa na Abu Lahab na Abu Jahal, wakasema kwamba hapa hakuna chochote na wakaleta upinzani. Abu Lahab naye ndo akasema kabisa, alihadha jamaatana ya Muhammad, kwa jambo hili ndio umetukusanya, yani tumeacha shughuli zetu kuja kutuambia wewe umeenda mbinguni bwana. Pale pale akamwambia kwamba umeangamia Muhammad. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndio akashusha sura nzima nzima, tabbat yada abi lahabin wa tab. Kwa hiyo unaona watu wa kheri, ya tukio lile liliwazidishia imani yao na ukweli wao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia watu wa shari hakuna kilichowazidishia isipokuwa upotevu, lakini na ubishi wao waliendelea kuisha nao, na matokeo yao akaishia katika mikono iliyokuwa mibaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunajifunza katika safari ile, maisha yetu ya kila siku tunayoishi na mipango tunayoipanga kila siku ya kuwaletea watu mabadiliko, lazima wapinzani watakuwepo. Cha msingi kwetu sisi ni kusimama katika kile ambacho tunachotakiwa kukifanya. Ndugu zangu Waislamu, safari ya Isra na Mi'raj ndani ya maisha yetu inatufundisha kwamba kuona nafasi iliyokuwa tukufu ya mashahidi ambao walipambana kwa ajili ya kutetea neno la haki liweze kusimama, dini ya haki iweze kusimama. Tunaliona hilo katika safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale alipoona katikati ya safari yake akaona watu, akamuuliza Jibril, watu wale walikuwa yazrauna yauman wa yahsuduna yauman, wanalima na kupanda siku moja na wanavuna siku moja, na kila wanapovuna mazao huwa yanaongezeka. Akawauliza watu hawa ni watu gani? Jibril alayhi salamu akaambia hawa ni watu ambao waliokuwa wanajitolea kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini aliona matukio mengi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra. Kwa hiyo tukio hili ni moja ya matukio ambayo aliyoyaona yaliyoonyesha kwamba mashahidi waliopambana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ikasimama. Sio masahaba tu peke yao waliopigana kwa upanga mpaka dini ikasimama. Hata leo na sisi tukiamua kuchukua nafasi ya mashahidi ambao waliopambana kwa ajili ya dini ya Allah, nasi pia tunaweza. Maana yake kwamba tupambane kulingana na nyakati tuliyokuwa nayo. Muda wa sasa sio wakati wa kuinua upanga. Sasa ni ghazwatu fikr, ni vita ya kifikra. Watu wanafanya nini na sisi tufanye nini ili twende sawa sawa. Kwa hiyo linapokuja jambo ambalo tunalosema hili litasababisha dini ya Mwenyezi Mungu iweze kusimama, basi sisi tunatakiwa lazima jambo lile tuliendee kwa nguvu zote ili iweze kusimama dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata vizazi na vizazi vinavyokuja waweze kufaidika na jambo hilo. Katika safari ya Isra na Miraji tunaona nafasi ya msikiti wa Aqsa, Masjid al-Aqsa. Nafasi yake katika sheria ya Kiislamu ni nafasi kubwa ndani ya maisha yako wewe. Yaani tazama tu katika maisha yako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza safari yake min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, akaweka kituo. Alipoweka kituo pale, akakusanyiwa mitume wote, akaswali, akawaswalisha pale katika Masjid al-Aqsa. Kisha baada ya pale ndiyo safari ya kwenda mbinguni ilipoanzia. Maana yake kwamba Masjid al-Aqsa ni kituo muhimu katika maisha ya Muislamu. Lazima ukiona watu wanaishambulia Masjid al-Aqsa, wewe moyo wako lazima uhuzunike. Hiki ndio kituo ambacho kilichomfanya Mtume atoke pale kwenda kuzifata sala tano zinazokufanya wewe leo uwe mtukufu, uwe mja bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kituo kikubwa Ambacho katika maisha ya Muislamu lazima akitazame, awe hawezi kwenda kupambania, basi anapaswa kuomba dua ili kiendelee kubaki salama. Masjid al-Aqsa nafasi yake ni kubwa katika maisha yetu. Walikusanyika mitume wote pale, lakini ndiyo safari ya kwenda kuchukua sala tano ilipoanzia kwenda mbinguni pale. Kwa hiyo lazima tutazame katika hilo, na hiyo tunaona kwamba katika aya ambazo alizoziona Mtume swalla sallam, miongoni mwa dalili au aya kubwa kubwa ni hapo alipoanzia safari yake. Abi Dharr Al-Ghifari radhiallahu anhu anasema kwamba qultu ya Rasulullah, nilimuuliza yeye Mtume, ayul masjid wudha fil ardh awwalan, ni msikiti gani wa kwanza uliowekwa ardhini wa kwanza? Qala, akasema almasjidul haram, Masjidil Haram. Tumeelezea habari yake kule mwanzo katika hutuba iliyopita. Masjidil Haram. Fakultu thumma ay, nikasema kisha ni upi? Akasema almasjidil Aqsa, Masjidil Aqsa. Qultu kam bainahuma, akasema Badhari, kati ya misikiti hii miwili kulipita miaka mingapi? Mtume swalla sallam akamwambia 40 sana, ilikuwa miaka 40. Wa haithuma adrakatka salatu fasalli, na popote itapokukuta swali basi wewe swala, wewe swali tu. Kwa hiyo Masjidil Haram na Masjidil Aqsa umri wao umepishana ndani ya miaka 40. Kwa hiyo angalia mahusiano ya misikiti hii, lakini mahusiano ya safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati ya safari hii, kati ya misikiti hii miwili katika safari yake mpaka kwenda Mi'raj na kurudi pia. Tunazungumza safari ya Isra na maisha yetu, tunajifunza nini katika mtindo wa maisha yetu ya kila siku? Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku, safari ya Isra ndiyo safari ambayo iliyotufanya sisi leo hii tuwe tofauti na kaumu zingine. Ndiyo safari iliyotufanya sisi tuwe bora kuliko umma zingine. Ndiyo safari iliyotufanya sisi tupewe kipaumbele na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko umma zingine. Na tunajifunza katika safari ya Isra na Mi'raj kulingana na maisha yetu, anna salata manzilatuha fil Islam kama manzilatu ras min aljasad, swala nafasi yake katika Uislamu ni kama vile vile nafasi ya mwili, nafasi ya kichwa katika kiwiliwili. Na safari hii ya Isra na Mi'raj ndiyo iliyokwenda ikarudi na swala tano kama tulivyozungumza. Zilikuwa swala 50 ambazo tulizungumza zilipunguzwa mpaka zilifika 5. Na hii ni baada ya safari ndefu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka, Baitul Maqdis, mbingu ya kwanza mpaka mbingu ile ya saba. Na mbingu ya kwanza tulizungumza pale alikutana na Adam. Unajua kwa nini alikutana naye? Kwa sababu yeye ni Abul Bashar, ndiyo baba wa viumbe wote. Akamwambia, wewe ni mwanangu na unakwenda kukutana na wanangu, naenda kuongoza wanangu, kwa hiyo kuwa na tahadhari katika maisha yao. Mbingu ya saba alikutana na Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye alikuwa musnidan ila Baitul Maamur, akiwa ameegemea katika ukuta wa Masjid Baitul Maamur kule. Unajua kwa nini? Kwa sababu Nabii Ibrahim ndiyo aliasis ujenzi wa msikiti wa Makka, ambao baada ya kujenga na kukamilika, alivyo maana yake kule akaenda akapewa msikiti mzima mzima, mambana masjidan banahu Allahu baitan fil janna. Mtume swalla sallam anasema mwenye kujenga msikiti atajengewa na Mwenyezi Mungu msikiti kule peponi. Nabii Ibrahim tayari yupo kule Baitul Maamur akiwa ameegemea, na ndio maana akapatikana amekaa pale. Ndugu zangu, kwa hiyo swala hii baada ya matukio marefu ambayo amepita Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kule, akaambiwa apewe sala 50 na kuona matukio ya watu wake. Wapo ambao tulizungumza wanaoponda vichwa kwa sababu ya uvivu wa kuswali, lakini wapo ambao tuliona aliona watu wamebeba nyama nzuri alafu wanakula nyama iliyooza kutokana na tabia zao za uzinifu.
Lakini pia wapo watu ambao walikuwa wanatafuna ndimi zao. Akauliza vipi watu hao? Akasema hawa ni wale ambao makhatibu wanaozungumza hotuba za kuwachonganisha watu, kuleta fitna katika umma. Aliona matukio mengi ya ajabu ajabu. Kaka sasa akauliza, kama naenda kuongoza watu wa hivi nitawezaje? Ndipo alipokwenda akapewa swala tano, inna salata tanha anil fahshai wal munkari. Watu wako wakijilazimisha katika swala tano, basi jua haya yote watayaepuka. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ndio akapewa swala Mtume sallallahu alaihi wasallam, anarudi anapewa ili kuja kumtakasa Muislamu kutokana na mambo machafu na maovu, ili awe katika hali ya salama. Ndugu zangu Waislamu, swala tano hiya awalu ma faradhahu Allahu ala ibadi, jambo la kwanza alilolifaradhisha Mwenyezi Mungu kwa waja wake, na ilikuwa imefaradhishwa mbinguni. Maana yake kwamba amri zingine Jibril alikuwa anakuja nazo, lakini ilipofika swala la swala aliitwa mtume mwenyewe akakabidhiwe. Maana yake wewe hata kama unaagiza mizigo, siku ambayo yule mtu unamtaka umpe kitu muhimu, unamwambia njoo mwenyewe, nimekuita hapa, siwezi kumpa mtu. Elewa, hiyo ni amana iliyokuwa ngumu na amana iliyokuwa nzito, ndiyo aliyokwenda kupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaenda akapewa swala tano ambayo sisi tunaziita zawadi ya swala tano, yani kiwepesi wepesi tunachukulia. Akapewa zawadi ya swala tano. Swala tano ni jambo zito, innaha lakabiratun illa alal khashiin, ni jambo ambalo ni zito isipokuwa kwa watu wanyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usichukulie wepesi. Kwa hiyo mtume akaenda kule akapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, fakana qaba qausaini au adna, walikaribiana hivi kwa hivi, akampa swala tano. Na kubwa swala tano ni amana, nenda kaipeleke kwa watu wako. Sasa wakati amekabidhiwa amana hii na yeye anaileta, kaifikisha kama ilivyo, na akasema wakati anaondoka, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama ulivyoniona mimi nikiswali, ili kuepuka siku ya kiyama kuulizwa amana ile. Maana siku ya kiyama watu wataitwa ambao tunaswali tunadokoa dokoa Ijumaa mpaka Ijumaa, tunadokoa dokoa, wakati mwingine tunaswali, tunauza, tunanunua, tunafanya kila kitu, yani tunaswali haraka haraka, tunaondoka, hatuna muda utulivu katika swala. Sasa mja anapokwenda kuuliza, ambayo ni jambo la kwanza kuulizwa siku ya kiyama, swala. Sasa wakati unaswali, Allah anakagua swala yako, anamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, hivi ndivyo ulivyowafundisha watu waswali, swala yenyewe ndio ya namna hii. Mtume atasema, niliwaambia swallu kama raaitumuni usalli, ya Allah, niliwaambia waswali kama walivyoniona, kama vile nilivyokuwa naswali mimi. Sasa huyo ni mizigo yake yeye mwenyewe. Sasa swala ni jambo ambalo kwanza kuulizwa sisi siku ya Kiyama, lazima tuifanyie vizuri swala ile. Allah anasema katika Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba usia, swala ilikuwa usia wake wa mwisho, ambapo wakati ya sakaratul mauti anasema usikum bisalati usikum bisalat, na kuhusieni swala na kuhusieni swala. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tumebeba jambo kubwa. Anasema Allah, utlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, wasomee Muhammad kile unachofunuliwa katika kitabu, katika Qur'ani na sheria. Wa aqimis salata, nadumisha kuswali swala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala ukataza mambo machafu na maovu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatoa agizo akawaambia kwamba waumini, hafidhu ala salawat, zitekelezeni swala za fardhi, swala tano, wasalati alwusta, zichungeni sana swala zenu, na hasa swala ya kati na kati. Wanazuoni wamejitahidi kufasiri wakasema hii ni swala la asr ambayo ipo baina ya mchana na usiku. Kwa hiyo zilindeni hizo swala, waqumu lillahi qanitin, na simameni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wanyenyekevu. Lazima tuwe watu wanyenyekevu katika kuzilinda swala zetu, ndugu zangu Waislamu. Sheria ya Kiislamu ikiwa imewabashiria mema watu wenye kuswali swala tano, basi elewa pia imewaeleza watu ambao wenye kuacha kuswali na hawataki kuziswali, ikawaonya sana wakati huo huo. Akasema Mwenyezi Mungu, fawailul lilmusallin, ole wao watu ambao wenye kuswali, alladhina hum an salatihim, watu ambao katika swala zao sahun, wanazipuuza. Maanake kwamba mara anaswali mara anaacha, Mara akiwa na kazi nyingi anasema niko busy, siwezi nikaswali saa hizi mpaka baadaye nimalize kazi zangu. Yani wanapuuza puuza swala zao. Allah anatoa onyo, fawailun, ole wao. Ikiwa onyo namna hii, maana yake kwamba chukua tahadhari. Akasema fakhalafa min ba'di khalfu, fakhalafa min ba'dihim khalfu, wakaja baadaye watu waovu, adha'u salata, wakazipoteza swala, wakaziacha swala, watabau shahawati, wakafata tu matamanio yao wanayoona wao ndio yanawafaa. Fasaufa yalqauna ghayya, watu hawa watakuja kupata malipo ya ubaya waliokuwa wanaufanya. Kwa hiyo kama Allah ametupa onyo na ametuindicate kwamba katika swala zetu lazima tuwe makini, basi maisha yetu ya kila siku na swala zetu tuzitengeneze ziwe zikae sawa sawa, zikae vizuri. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu, mwisho ambao tunajifunza katika maisha yetu ni somo la umoja ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanyiwa wale mitume wote kwa pamoja na akaswali nao kwa pamoja, japo walipita zama kwa zama, zama kwa zama, lakini tunapata funzo kwamba ujumbe wao ulikuwa ni mmoja ambao ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahi ghairu, enyi watu wangu mwabuduni Mwenyezi Mungu, hamna Mungu mwingine isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mitume wote walipokusanywa pale, inaonesha moja kwa moja kwamba ujumbe wao ulikuwa mmoja. Sasa sisi na sisi tunapokutana na tukaelezana jambo letu moja, kwa nini tunashindwa kulifanya jambo hilo? Kwa nini tushindwe kulifanya jambo hilo? Lazima tuwe watu wa moja. Kama tunajifunza katika safari ya Mtume alikwenda kuwa wamoja na wenzie, basi na sisi katika jambo letu tunaloanzisha kwa ajili ya Uislamu lazima tuwe wamoja na kauli yetu moja, maadamu jambo hilo lina manufaa katika umma wa Uislamu. Somo ambalo linapatikana katika Isra na Mi'raj ni pale ambapo inapodhihiri haki, muda ukifika wa kulifanya jambo la haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kuleta maendeleo na mabadiliko katika Uislamu, lazima litekelezwe. Hili tunaliona Mtume sala sallam aliporudi Mi'raj, alipofika kwa Ummu Hania ambaye ndio alikuwa amelala pale, kufika asubuhi anamwambia, akamhadithia, bwana, usiku mimi nimekwenda hivi na hivi ninavyotaka, na nataka kwenda kuwaeleza watu kwa sababu muda umefika kwenda kuwaeleza haya. Ummu Hania akamwambia, we usiende kuambia watu, hawatokusadikisha. Na haya ndiyo maneno tunayoyafanya leo. Watu hata wakijitahidi vipi, viongozi hata wajitahidi vipi, jamani, hey, kulingana na zama lazima tubadilike. Imefika muda na sisi lazima tuwe hivi. Kuna watu watakuja watasema, utaweza wewe? Walikuwa wangapi? Utaweza wewe? Liache tu watu, madamu una swali unafanya nini, sina kutosha. Sisi tunao mfano, kiongozi wetu, shekhe wetu ameanzisha fikra nzuri ya kujenga shule ya Kiislamu ambayo inaendelea taratibu, lakini pia vile vile watu hawakosi wakasema tulikuwa na kiwanja kikubwa sana sehemu fulani, ataweza yeye bwana? Lakini Mtume alipoambiwa maneno yale akawaambia, niache mimi nakwenda kutangaza. Na hivyo hivyo hata sisi wetu akasema vyovyote itakavyokuwa nalipeleka kwa Waislamu ambao watakuwa wako tayari, basi watalitekeleza, watakuwa pamoja na mimi, watalifanya. Wapo Waislamu waliokuwa tayari na wanalifanya jambo lile. Sasa katika safari ya Isra na Miraji tunajifunza vitu vingi katika mustakabali wa maisha yetu. Lazima tukubali katika jambo hilo na tukubali mabadiliko. Safari ya Isra na Miraji sio kitu cha historia peke yake, ni kitu kilicholeta mabadiliko katika maisha yetu ya kila siku tunayoishi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie kuyabadilisha maisha yetu kupitia Isra na Miraji. Ma kadhaba alfuadu ma raa, kifua moyo, nafsi ya Mtume swalla sallam haikukadhibisha yale ambayo walioyaona. Ndugu zangu Waislamu, hata pale Mtume alipofikia, Allah alipofikia akasema mazagha albasaru wa ma tagha, jicho halikuchupa mipaka. Katika mule mule alipoambiwa jicho lione, ndipo yalipoishia mule mule. Ndio maana wanafasiri wakasema innahu huwa samiul basir. Allah hapa anasema mazagha albasaru wa ma tagha, Jicho halikuvuka kwa sababu Mtume ni yuko vizuri katika mtazamo. Wama tagha, wala hakutupa mipaka. Laqad raa min ayati rabbihi al-kubra, hakika aliona aya dalili za Mola wake zikiwa kubwa kubwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe tuweze kuyaishi maisha ambayo ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra na Miraj. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi